Mama Dejong, Dejong Mama Dejong, Dejong Mama Dejong, sisi watoto wa Mama Samia.
Tumeunganika kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuja kuzisaka kura hizo na kuweza kuwahamasisha wazee wetu kuweza kutunza amani ya nchi yetu. Wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki wameiacha nchi yetu katika mikono salama, na viongozi wetu ambao sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi wanajitahidi kutuletea maendeleo. Tunajengewa mahospitali, tunajengewa mashule, tunajengewa miundombinu ya barabara, lakini na masoko yaliyokuwa bora, lakini pia ni viongozi wasikivu kabisa. Hivyo sisi vijana wenu ambao ni watoto wenu tumeamua kipekee kuweza kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, maskani kwa maskani, magenge kwa magenge, kwa lengo kuu la kuweza kuwaombea kura viongozi wetu hao. Tunajua kutokana na walioyafanya yawezekana tulikuwa tupumzike, lakini bana haiwezi tukakaa tu. Anayehitaji lazima apate. Kwa hiyo tumeona sisi kuweza kuwasemea viongozi wetu. Kwa hiyo tuwaombe sana wazee wetu na tunawasikiliza na nyinyi vijana wenu, lakini lengo ni kuja kuombea kura viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na wawakilishi wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Safari hii tumedhamiria vijana wenu. Kwa hiyo niwaombe sana kura kwa ajili ya viongozi wetu. Mko tayari? Imepita. Tumeamua kupita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho. Lengo ni kuzisaka kura na kuweza kuhimiza amani ya nchi yetu. Itakapofika tarehe 29, twendeni tukapige kura na kuweza kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na kurudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na harakati. Tusije tukashawishika kwa ajili ya kuweza kufanya fujo na kuharibu amani ya nchi yetu. Mpo tayari? Mpo tayari? Sambamba na hayo, kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, tutanunua chakula. Utatuambia leo tununue chakula hapa watu wangapi wale? Hebu niambie. Yaani Dr. Samia leo ametutuma tuambie vijana wake tuzunguke mguu kwa mguu, na tutakapowaona wajasiriamali basi tuwaunge mkono. Je, mnataka tununue chakula sahani ngapi? Niambie mama.
10.
Sahani 10. Sahani bei gani?
2000.
2000. Haya, 2000 mara 10 20,000. Kwa hiyo tuwekee hapo sahani 20. Sisi sahani ngapi? Sahani 10. Sisi tutakula kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuwaunga mkono nyinyi. Niwaombe sana, ikifika Oktoba twendeni tukawachague viongozi wetu wakamalize pale walipobakisha. Mama Samia Dr.
Mitano tena.
Mwinyi Vita
Mitano tena. Al-qasus Mamba.
Leo tarehe 7 mwezi wa 10, wazee wangu, najua mnapirika, mmekaa hapa mnasubiria gari, lakini tumeona kipekee tuweze kuwaomba kura za viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunayo furaha vijana wenu kwa yale ambayo yanayofanywa na viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaomba kura zenu, twendeni tukawachague viongozi wetu itakapofika tarehe 29 Oktoba. Mpo tayari wazee wangu? Mpo tayari? Oye! Kwa mama uko tayari? Basi naomba wewe na familia yako twendeni tukawachague viongozi wetu kwa lengo la kuweza kuendeleza maendeleo pale walipobakisha. Upo tayari?
Nipo tayari.
Mama Samia na Dr. Mwinyi,
Mitano tena.
Asanteni sana, na sisi tunawatakia kila laheri. Tuko pamoja wazee wangu. Tunayo furaha kubwa kuweza kupita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Lengo ni kuweza kukusanya kura za Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kipekee kabisa tumeona kaka hapa umejiajiri, sisi ni vijana wenzio, wengine hapa ni ndugu zako, lakini wengine hapa ni wanao, lakini sisi tumevutiwa na ile moto ya viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli maendeleo ambayo tunaoletewa na viongozi wetu tunahitaji tena miaka 5 kuwapa ili kwa ajili ya kuendeleza pale walipobakisha. Hivyo ni kuombe sana wewe pamoja na familia yako, na wewe pia uwe balozi ya wateja ambao wanaokuja kununua matikiti, embe pamoja na mapapai.
Lengo ni kuweza kutunza amani ya nchi yetu, lakini na kwenda kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo hii barabara za kisasa, leo hii masoko ya kisasa, leo hii wanetu wanasoma katika mashule ya kisasa, lakini pia tunapata matibabu bora na salama katika majengo ambayo yaliyokuwa bora. Kwa hiyo nikuombe sana, ikifika tarehe 29 twende tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Upo tayari? Mitano mitano tena, Mama Samia. Kwa hiyo naomba uwe balozi katika eneo hili la Dunga Mitini, katika genge hili la matunda, na sisi kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi leo tutakuunga mkono. Tutanunua papai, tutanunua tikiti, tutanunua embe, tutanunua mchicha, lakini tutanunua machungwa. Kila kilichokuwekwa hapa tutanunua kwa lengo la kuweza kumsapoti Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mama Samia, wanangu, kwambeni kitu matikiti haya kate, haya kate.
Kwani we nani? Dijongi mama Dijong, Dijongi mama Dijong, Dijongi mama Dijong, sisi watoto wa Mama Samia. Dijongi baba Dijong, Dijongi baba Dijong, Dijongi baba Dijong, sisi watoto Kali Hussein. Pamparira pamparira pampa, gari laondoka hilo. Pamparira pamparira pampa, Oktoba tunatiki wote. Pamparira pamparira pampa, CCM ndo chama hilo. Pamparira pamparira pampa.
Mkafu Mama Samia
Na Dr. tena.
Tumekuja katika kijiji cha Jendele kuja kumwombea kura Mama Samia na Dr. Mwinyi, na tuko hapa katika kijiji cha Jendele, tuko na wenyeji wetu hawa. Tumekuja kuhamasisha kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 29. Tukimaliza kupiga kura, kauli mbiu yetu kama tulivyoambiwa na rais wetu kipenzi chetu ankali wetu, tukimaliza kupiga kura vijana tunatakiwa tufanye nini? Turudi nyumbani, tusishawishike, tusihadaike. Kupiga kura ni haki yako, kulinda amani ni wajibu wako. Ndugu zetu wa vijana Jendele, tunakupeni huu wasia au tunakupeni maneno haya, mwapeleke na ndugu zenu nyumbani, wazee wenu, mama zetu, watu wote katika mji huu wa Jendele. Kauli mbiu ya rais anasema hivi, Oktoba tunafanya nini? Na tunatiki katika chama gani?
CCM.
Najua mnayaona maendeleo yote anayofanya Rais Mwinyi. Tumepita hapo katikati, tumeona barabara ile ndio kwanza inamaliza.
Ndio.
Maendeleo haya hayafanywi na mtu mwingine yoyote zaidi ya nani?
Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ni chama gani ambacho kinastahili kwenda kupigiwa kura? Chama kimoja tu, CCM ni chama ambacho kinatawala katika nchi hii na kitaendelea kutawala. Tunaondoka hapa na kauli mbiu yetu, Oktoba tunafanya nini?
Oktoba tunatiki.
Na tukimaliza kutiki tunafanya nini?
Tunarudi nyumbani.
Mimi CCM ndio baba ndio mama.
Asante Mama Samia.
Na
Ehe.
Basi sasa nashukuru sana wana CCM wenzangu kuniona na kunitembelea.
Wanaongea. Ndio,
Nashukuru ingawaje nimekuwa mzee, lakini naona mpo nyie mtaliendesha taifa letu.
ndio, tunakushukuru sana babu yangu.
Nashukuru sana, mliendeshe taifa letu jamani, tusije tukaparaganyana.
Ndio, ndio,
Tuwe wamoja tu, tujenge nchi yetu. Unaona ule rais wetu hapa Zanzibar, mimi na miaka hapa sasa 43 kwa za kuzaliwa ukijumlisha na 86 sasa, nimezaliwa 39.
ndio,
Vita ya nani ya Mwingereza na huyu Mjerumani Hitler akashindwa kule bara, unaona, lakini niko hapa Hanyegwa sasa.
ndio, ndio. Kwa hiyo maendeleo unajionea kwa macho yale pale mbele,
Lakini bara sijaenda muda mrefu nyumbani 82.
hujaenda muda mrefu, tokea 83 82 haujaenda.
Nilikuja mwezi wa 4 nilipanda treni kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam.
Ndio,
Wakati huku tulikuwa tunaingia kwa passport.
ndio,
Ehe, unataka kuja huku Upite migration.
Ndipo uje huko.
Wabunge likaona tumeungana vipi huku, wao wanakuja kwa nani hii, kwa utambulisho tu.
Ndio.
Hawa Zanzibari bara walikuwa wanaenda kwa utambulisho, lakini tunataka sisi huku mpaka upite migration ukachanje fanye nini Passport.
Pasipoti.
Sasa hiyo tunakuja kwa utambulisho tu.
Mama Samia huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan,
Samia amebahatika mwanamke huyu, nasema atakuwa mwanamke wa kuigwa
mwanamke wa kuigwa.
Katika utawala huu wa nchi yetu.
Ndio.
Maana amechukua nchi.
Vijana wa Dejong leo tarehe 7 mwezi wa 10, tunayo furaha kubwa kuweza kumaliza operation yetu ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, kwenda kuzisaka kura za Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Itoshe kusema yale ambayo yaliyofanywa na viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi imekuwa ni urahisi mkubwa kila tunapopita katika majumba, kila tunapopita katika maskani, kila tunapopita kwa vijana makundi mbalimbali, inakuwa ni rahisi kuweza kuwaomba kura, na wao wanatuambia hapa viongozi wetu wameshapata, tusubiri tarehe 29 Oktoba kwenda kuwachagua viongozi wetu hao. Imekuwa ni faraja pia, kila sehemu ambayo tunayopita wanatuhimiza na sisi kuweza kuwahamasisha baadhi ya watu kuweza kutunza amani na kuweza kwenda kupiga kura kwa amani na usalama. Sisi vijana wa Dejong Al-Kasusi Mamba tunayo furaha kubwa kuweza kumaliza jambo hili, na itoshi kusema hii haiishi mpaka iishe. Leo tumeingia wilaya ya Kusini, hapa tuko katika wilaya ya Kati Kusini. Zoezi letu limeishia hapa, tutaendelea tena chocho kwa chocho, mtaa wa mtaa, kuzoa kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, kuzoa kura za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mama Samia, Dr.
Mitano tena.
Mwinyi, Dejong Al-Kasusi Mamba.
Mitano tena.
Sisi ndo team Dijongi, Oktoba tunatiki. Sisi ndo team Dijongi, Oktoba tunatiki. Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena, CCM mitano tena. Oya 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 we, wanangu we, tunapati kila siku ka holiday, na wanangu kama vipi tuendelee? Hemwe Dijongi tuambie, ai asa tunapita na pale, wapinzani mtu wache mkalale, inchi tumetoka mbale.